Najua inawezekana katika siku ya leo hujapata nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho amekizungumza nyota wa kimataifa wa Congo DRC na timu ya Yanga Fiston Kalala Mayele. Mimi kazi yangu ni kuweza kukutafunia kwa kuanza vitu vyote muhimu vizito ambavyo amezungumza Fiston Kalala Mayele ambavyo wewe unapaswa kuweza kuvifahamu kwa uzuri kabisa. Na nitaanza na vitu vizito, nitakwenda taratibu hadi kwa vitu vile vya wastani ambavyo amevizungumza, kwa sababu huyu jamaa ni mcheshi, anapenda utani, lakini pia amenyooka, waga anazungumza kile ambacho yeye anakiamini. Kwa hiyo vyote hivyo nitavigusa kwa ajili yako. Najua swala kubwa sana la kwanza ambalo naanza nalo ni watu wengi wanatamani kujua Fiston Kalala Mayele ameongeza mkataba mpya na Yanga. Fiston Kalala Mayele hajaongeza mkataba mpya na Yanga. Mkataba wake umesalia vile vile, unamalizika mwakani katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo bado na mkataba mwaka mmoja, lakini mchezaji mzuri waga hasubiriwi mpaka mkataba wake uishe kama una malengo naye, kwa malengo ya kibiashara ama kusalia naye. Kwa hiyo na ndio maana baada ya kucheza michezo ya kufuzu AFCON, wakati anarudi alisema atakuja kuzungumza na viongozi wa Yanga kuweza kujua hatima yake, na hatima yake bado haijajulikana. Pamoja kuwa na mkataba mwaka mmoja, julikana kama atabakia Yanga ama ataondoka. Kwa maana hata Yanga wasipokubali inaweza kuwa si nzuri sana kwao, kwa walivyoisha na Fiston Kalala Mayele. Kama atahitaji kuuzwa anaweza kuuzwa. Yeye mwenyewe anasema kwamba alivyorudi kutoka Kongo alikizungumza na viongozi wa Yanga, walifanya kikao kipindi kile ambacho tuliona alienda alipiga picha katika taji la kombe la Azam Sports Federation ambalo yeye hakuwepo kwa sababu tunafahamu alitoka katika timu ya taifa. Walizungumza kuhusiana na kuongeza mkataba, kuhusiana na malengo yake siku za usoni. Bahati mbaya kwa upande wa Yanga na bahati mbaya kwa upande wa Fiston Kalala Mayele, haikutokea suluhu siku ile, kwa maana ya kukubaliana nini kifanyike, wafanye biashara kumbumuza ama ataongeza mkataba ama ataendelea tu kumaliza mkataba wake, na baada ya hapo ataamua mwenyewe binafsi wapi anaenda. Kwa siku ile hakuna ambacho kilifanyika. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele bado mambo yake hayakwenda sawa na timu ya Yanga. Sasa yeye amefunguka leo rasmi kwamba baada ya uongozi wa Yanga ambao baadhi yao wako nchini Malawi watavyorudi Tanzania siku ya Jumapili au Jumatatu, itakuwa ni wakati sahihi ama wa mwisho kabisa wa Fiston Kalala Mayele kujulikana ni mchezaji wa Yanga ambaye atabakia Yanga katika msimu unaokuja ama ataondoka. Lakini mpaka sasa tunafahamu ni mchezaji wa Yanga, lakini hatima yake itajulikana siku ya Jumapili ama Jumatatu kwa mujibu wa Fiston Kalala Mayele. Wakati mazungumzo bado na Yanga akitarajiwa kutamatika Jumapili ama Jumatatu kama atasalia au la, na ameweka wazi kwamba ni Mkongo anapenda fedha. Tayari ana ofa, amesema ana ofa nyingi katika bara la Afrika, hajataja club lakini ana ofa nyingi Afrika, ana ofa nchini Katari na Ubelgiji, na anasema huu ni muda ambao atatumia akili nyingi sana kuweza kufanya maamuzi ataenda wapi ama atasalia Yanga, kwa sababu anajua amemfuata kwa sababu ya ubora ambao ameonyesha katika msimu uliopita. Amezungumza pia kuhusiana na chuki iliyopo kati ya baadhi ya mashabiki wa Yanga na meneja wake Yasmin Razak. Tunafahamu Yasmin Razak alikuwa anamsimamia pia Feitoto baada ya kesi yake kuvuma. Aliingia Yasmin Razak na akamsimamia, akawa maarufu kupitia kesi hii, na tunakumbuka pia alikuwa maarufu kupitia kesi ya Simon Epigodi Msuva. Sasa watu wengi wakawa na hofu kwamba Yasmin Razak uwepo wake kwa Fiston Kalala Mayele moja kwa moja ni hasi kwa Yanga na ataondoka. Lakini amemkingia kifua Yasmin Razak akisema kwamba watu wengi wanamchukia kwa nini, wakati mtu ambaye ana maamuzi ya mwisho kuhusu kusalia ama kuondoka ni Fiston Kalala Mayele, yeye mwenyewe ndo ataamua, kwa sababu anaangalia familia, na ameweka wazi kwamba wachezaji wa Kikongo wanapenda fedha, kwa hiyo fedha atafanya maamuzi yeye mwenyewe, na Yasmin kama msimamizi kazi yake ni kumshauri na kuweza kushughulikia yale maamuzi yake ambayo yeye ameyaweka na waajiri wake, mfano Yanga ama timu yote ambayo ataenda kujiunga nayo. Sasa ameweka wazi kabisa kwamba yeye anashangaa kwa nini inatokea kile anasema kwa upande wa viongozi wa Yanga na Yasmin Razak hakuna shida yoyote, na anasema yeye hawezi kupangiwa cha kufanya na Yasmin Razak ijapokuwa ni msimamizi wake, yeye mwenyewe ndiye atajipangia. Na hapo hapo akaunganisha ishu ya Feisal Salum Abdallah, anasema hata Feitoto Yeye ndo aliamua kuondoka Yanga. Kwa hiyo Yasmin Razak asingeweza kufanya chochote zaidi ya kuweza kumsaidia kutimiza malengo ya mteja wake. Malengo yake alikuwa ni kuweza kuondoka katika timu ya Yanga. Kwa hiyo ilikuwa hamna njia yoyote msimamizi anaweza kufanya zaidi ya kutii kile ambacho mteja wako anakihitaji. Hawa wasimamizi wa wachezaji wanakuwa kama mawakili, wanatoa ushauri lakini hawawezi kuamua tofauti. Tofauti na wachezaji ambao labda hawana uelewa wanaweza kupelekeshwa, lakini wachezaji ambao wana uelewa mkubwa wao wanafanya maamuzi, msimamizi anakuwa anamshauri vitu vidogo vidogo. Pia amezungumza kuhusiana na kocha Mohamed Nabi. Anasema katika timu ya Yanga Nabi alikuwa tofauti unavyomuona watu wengine. Anasema alikuwa ni kama bibi yao, na walikuwa wamuiti kocha Nabi, walikuwa wanamuita baba Nabi kwa sababu ya alikuwa anafanya vitu vingi sana kwenye timu. Kwa hiyo yeye binafsi kama mchezaji anamiss sana Nabi na hajui hatima yake Yanga itakuwaje na hajui ataenda wapi, lakini hata akisalia bado ni moja ya mtu ambaye anamkumbuka sana kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuambia vitu vingi wachezaji na wakaweza kubadilika na vikawasaidia katika maisha yao. Lakini pia alizungumza wazi kwamba atarudi kambini Yanga tarehe 10, lakini kama mambo ataenda sawa, na akaweka tahadhari kwa mashabiki wa Yanga, ikitokea hajabaki Yanga ama amebaki, hataki kuondoka kwa ubaya, kwa sababu Tanzania amepokelewa vizuri sana na amepata mafanikio. Kwa hiyo yeye anaizungumzia Yanga vizuri kwa kutamani kuona akifanikiwa msimu unaokuja, lakini ikitokea yeye hayupo Yanga tena, kwa sababu bado hajamalizana kama alivyozungumza awali mpaka siku ya Jumapili hadi Jumatatu, basi wana Yanga wasiweze kumchukia. Pia amemzungumzia Tuisila Kisinda akisema kwamba ni mmoja wa wachezaji ambao yeye anawakubali, lakini maamuzi ya timu, amerudi katika timu yake ya RS Berkane, na alizungumza naye baada ya kupewa thank you, akimwambia kwenye soka mambo kama haya yanatokea, kwa hiyo akimtakia kila la heri. Pia ameweka wazi yeye na Enoch Inonga Baka ni marafiki sana na huwa wanazungumza sana pamoja, japokuwa wanaogopa kuwa karibu hapa Tanzania kwa sababu ya mambo ya Usimba na Uyanga na viongozi hawapendi mambo kama hayo, lakini walivyoenda Kongo walikuwa wanakutana mtaani sana, na ameweka wazi kwamba hadi ukienda timu ya taifa alivyoenda hivi walikaa chumba kimoja. Kwa hiyo ni watu ambao ni marafiki sana, na ndio maana nasema hata alipofunga bao Inonga kuonesha kwamba ni mtu wake wa karibu, anafurahia naye, naye aliweza kutetema. Lakini wakija huku Bongo basi mambo yanakuwa tofauti, kwa sababu wanalazimika kuwa hivyo kutokana na utamaduni wa hizi timu za Simba na Yanga, kuwalazimisha wasiwe pamoja sana. Sasa akakitaja kikosi chake bora Fiston Kalala Mayele. Kikosi bora hiki kina mshangao kidogo, unaweza kushangaza, lakini pia kinaweza kufurahisha. Lakini hiki ni kikosi chake bora ambacho yeye kwa tathmini yake aliona katika msimu uliopita walifanya vizuri sana. Langoni ameweka golikipa wa Yanga Djigui Diarra akiamini ni bora katika msimu uliopita. Katika upande wa kulia, beki wa kulia amemweka beki wa Azam FC Lusajo Mwaikenda, lakini katika upande wa kushoto akimweka beki wa Simba Mohamed Hussein Shabalala. Mabeki wa kati ameweka beki wa Yanga Dickson Job, lakini pia beki wa Simba Enoch Inonga. Katika eneo la kiungo anasema viungo wake ni wawili, akimtaja Khalid Aucho kama mtaalamu wa mpira, lakini pia anavutiwa sana na alichokifanya msimu uliopita kiungo wa Simba Mzamiru Yassin. Kwa hiyo hapo viungo ni wawili, Mzamiru Yassin pamoja na Aucho. Anasema juu yao, yani kiungo mchezeshaji wa timu yeye anamuhusudu sana Clatous Chota Chama, kwa hiyo ndo atakuwa hapo juu katika timu bora Mayele msimu uliopita. Mbele sasa, upande wa kulia atamweka Saido Ntibazonkiza kutoka Simba, upande wa kushoto anamweka Prince Dube Mgadafi. Lakini katika eneo la ushambuliaji unafikiri atamchagua nani? Kajichagua mwenyewe Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo kuna wachezaji wanne kutoka katika timu yake ya Yanga, kwa maana Diarra, Dickson Job, Aucho na yeye mwenyewe. Kuna wachezaji watano kutoka Simba kwa maana ya Shabalala, Inonga, Mzamiru, Chama, Saido. Lakini pia kuna wachezaji wawili kutoka Azam FC, ana Lusajo Mwaikenda pamoja na Prince Dube Mgadafi. Hicho ndio kikosi cha Fiston Kalala Mayele.